Na wanasihi ndugu wananchi, tuendelee kufanya biashara na tuwe waadilifu katika kuwafanyia wanunuzi wetu tahafifu za bei za huduma mbalimbali, hasa katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hata hivyo, ili mfumuko wa bei uendelee kushuka, tunahitaji kupata unafuu katika gharama za manunuzi ya bidhaa mbalimbali hata baada ya Ramadhani kumalizika. Tukumbuke kwamba kwa kufanya hivyo hatutakula hasara, bali tutazidi kupata fadhila mbalimbali za Mola wetu mlezi zinazoambatana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Vile vile na wanasihi wafanyabiashara wazingatie ubora wa bidhaa wanazowauzia wananchi. Wanapaswa wahakikishe kwamba wanauzia wananchi bidhaa ambazo hazijapita muda wake wa matumizi. Kwa msingi huu, wanunuzi nao wawe makini sana wanaponunua bidhaa. Si jambo la busara kununua bidhaa iliyokwisha muda wake wa matumizi kwa kufuata urahisi wa bei, kwa sababu urahisi huo ni gharama kubwa kwa afya za wanunuzi watakaoitumia bidhaa hiyo. Natoa nasaha zangu kwa ndugu zangu ambao si Waislamu na wale ambao watakuwa na dharura zinazowazuia wasifunge, wasifanye vitendo vitakavyoathiri wanaofunga. Huduma zote muhimu pamoja na zile zinazotolewa kwa wageni wetu hasa watalii ziendeshwe kwa kuzingatia misingi ya kuwaheshimu ndugu zao wanaofunga na kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nayasema haya kwa ajili ya kukumbushana tu, lakini mambo haya si mageni, kwani tumekuwa tukiyafanya kila mwaka ndani ya kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo ni jukumu letu tuendelee na ustaarabu wetu